Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Masjid Firdous Online TV. Ikiwa tuko sasa kwa ajili ya kukuletea darasa mbalimbali ambazo zinaendelea hapa msikitini wetu, ni waombe radhi kwa kukosekana katika muda fulani hivi kwa kurusha darasa hizi, na leo niwaambie rasmi kwamba tuko hewani kwa ajili ya kuwaletea tena darasa hizi, na mbele yangu hapa tayari tuko naye shehe na yupo kwa ajili ya kutuwasilishia mada yake, na tuwe tayari kumsikiliza. Asanteni.
A'udhu billahi as-samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi wasaddid lisani bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-nafa wal-intifa' wal-hath ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ala al-khair ibtigha'a wajhi llahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Wa ya rabbi bil ikhlas khallis qulubana min ash-shirki wal isyani haqqa takhallasat. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kuwahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hatuna budi kushukuru kwa kuwa shukurani ni ibada kubwa na ni wajibu kwa Mola wetu juu ya neema zake mbalimbali ambazo kwazo ametuneemesha na wala hatuwezi kudhibiti. Na hakika ya shukurani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kudumu katika toa na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tushukuru juu ya kikao hichi kwamba tumechaguliwa miongoni mwa wengi, si kwa ujanja wetu, tunaamini ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyil azim. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala avidumishe vikao hivi, azidumishe darasa hizi, na muasisi wa darasa hizi Sheikh wetu, imamu wetu Sheikh Abdurrahman pamoja na viongozi wake waandamizi, Mwenyezi Mungu pia awadumishe, na sisi atujalie tu wenye kudumu kuitika wito kama huu ambao ni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hakuna njia ya salama itakaotufanya sisi tudumu katika mambo ya kheri zaidi ya kukaa katika vikazi vya ilmu na vikazi vya mambo ya kheri, kwa sababu mwanadamu anaathirika na mazingira. Moyo wa mwanadamu ambao ndio chombo cha kupokea ibada Lakini ndiyo injini ya matendo yote ya mwanadamu, yawe mazuri yawe mabaya, itategemea moyo wake uko vipi. Moyo huu unaathiriwa na mazingira, itategemea mtu amejiweka katika mazingira gani. Ukijiweka katika mazingira ya watu wema, basi utaathirika na wema. Ukijiweka katika mazingira ya watu waovu, utaathirika na uovu. Hii ndio kanuni ya maumbile na ndivyo ilivyo, na ndio saikolojia pia yakubali hivyo, kwamba mwanadamu anaathiriwa sana na vitu vikubwa viwili, nature and nurture, au tunasema nurture and nature. Masuala ya inheritance, hereditary factor, masuala ya kurithi kutoka kwa wazazi wake wawili na nasaba yake ile, haya masuala ya kibiolojia zaidi. Lakini mazingira, na mazingira yana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kuwepo katika mazingira kama haya, tena katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sehemu ya rehma. Hapa tumefunikwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani twaweza kuthubutu kusema kwamba hakuna sehemu bora ambayo mwanadamu atakaa zaidi ya kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio imezidi na mfano wa vikazi kama hivi katika vikazi vya kheri. Ndio maana unaona hata katika utekelezaji wa ibada kama ya swala ambayo ni swala ni jambo ambalo tunaishi nalo katika umri wetu kila siku masaa 24, swala tano. Ubora umetofautiana kati ya anayeswali nyumbani na anayeswali msikitini. Jamaa waweza ukaiswali popote, kwa maana ya jamaa kuanzia watu wawili, lakini jamaa ya msikitini ni bora zaidi kuliko jamaa nyingine. Kwa hiyo hapa ni mahala patukufu zaidi. Patatofautiana sasa ubora wa misikiti. Kama inavyofahamika, kuswali katika msikiti wa Maka haiwezi kufanana na Madina, na Madina haiwezi kufanana na Baitul Maqdis, na hivyo hivyo misikiti mitatu ile haiwezi kufanana na misikiti mingine duniani. Kwa hiyo nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi tumeafikishwa, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na moyo wako Mungu ndo anautazama. Hii shukurani ninayozungumza wewe mwenyewe ipite katika moyo, lakini uazimie pamoja na kusema alhamdulillah, ipatikane ashukuru ya vitendo, ile shukurani ya vitendo. Na hakuna vitendo vizuri kama kudumu katika ibada na toa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumetoka Ramadhani, kila mmoja amepata aliyoyapata kulingana na juhudi yake na kiwango chake alichojitoa katika ibada na kheri mbalimbali, kwa kuzingatia wito wa imamu kutupa maelekezo kwamba kipindi cha ambacho tumetoka Ramadhani tuendelee kuwakumbusha watu na kuwashajihisha kudumisha yale ambayo aliyopata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wasikubali wakashindwa na nafsi zao na sheitani na majeshi yake kuharibu kile ambacho walikitengeneza kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ama mada katika muhadhara wetu wa leo ina anwani semayo almudawamatu ala al-amali salih, kudumu juu ya matendo mema, kudumu kuendelea kutenda matendo mema. Hapa kuna neno al-amalu na kuna neno al-amalu salih na kuna neno almudawama. Kuna matendo, alafu kuna matendo mema, alafu kuna kudumu. Tuanze na matendo. Nini maana al-amalu? Ndugu zangu, al-amalu kwa ufupi Ni harakatul jismi wal qalbi, ni zile harakati za kiwiliwili, harakati za mwili na moyo. Tukisema mwili tunakusudia vile viungo vya nje ambavyo vinatenda: macho, ulimi, masikio, miguu, mikono, tumbo. Na walqalbu ni moyo ambao uko ndani. Kwa hiyo kile kinachotendwa na viungo vya mwili na moyo ndio amali, ndio matendo. Sasa ikiwa matendo yetu yataafikiana na yale ambayo anayoyaridhia au yanaafikiana na sheria ya Mungu, hiyo ndio inaitwa twaa, ndio ibada hiyo. Na ikiwa yanakwenda kinyume na sheria ya Mungu na dini ya Mungu na mfumo wa Mungu, hiyo ndio inaitwa maasia. Na Mwenyezi Mungu alivyoumba, ameumba vitu viwili viwili, kama kuna chanya kuna hasi, kama kuna kizuri kuna kibaya. Sasa katika matendo kuna matendo mema na matendo mabaya. Angalia katika Suratul Laili, Mwenyezi Mungu anaapa wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum la shatta. Mwenyezi Mungu ameapa na usiku pindi unapofunika mchana, ile giza linapoingia, na akaapa na mchana pindi ambapo ule usiku uliofunikwa sasa unadhihirika, umeingia mwangaza wale jua. Lakini akaapa na jinsia mbili za mke na mume. Katika kawaida viapo katika Qur'ani, Mungu akiapa anaapia mambo makubwa. Hapa ameapa na usiku na mchana. Maana yake kuna kitu ndani ya usiku na kuna jambo kubwa ndani ya mchana. Lakini akamwapia mwanadamu kwa jinsia zake mbili, mke na mume. Alafu akaleta jawabu al-qasami, jawabu la kiapo, inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu nyinyi wanadamu, wanawake na wanaume, ni tofauti. Kwamba mwanadamu ni matendo, lakini matendo ya mwanadamu au matendo yao wanadamu yanatofautiana. Kuna ambao wanatenda matendo mema na kuna ambao wanatenda matendo mabaya. Lakini hayo matendo yanatendwa wapi? Ni ndani ya usiku na mchana ndiyo panatengenezwa matendo, na hayo matendo ndiyo anayatengeneza watu. Ni katika usiku na mchana, ni ndani ya wakati, na usiku na mchana ndio unaotengeneza wakati, ndio umri wa mwanadamu unapatikana hapo. Kana kwamba anaambiwa mwanadamu, utumie vizuri usiku wako na mchana wako, utende matendo yaliyokuwa mazuri, usiharibu usiku wako na mchana wako, ukauharibu umri wako katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ni matendo na matendeano. Ndani ya matendo ndio kuna kupandishwa daraja au kushuka daraja. Utukufu wa mwanadamu katika matendo yake uko katika kumtii na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kudumu. Na udhalili na kuangamia kwa mwanadamu ni katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa almudawamatu ala al-amali salih, kudumu juu ya kuendelea kutenda matendo mema, ndiyo mada yetu. Tukitambua kwamba kuna matendo mabaya na kuna matendo mema, Muislamu mu'min anatakiwa adumu kutenda matendo mema na sio kutenda matendo mema, adumu. Na maradhi makubwa Ambayo yametukumba sisi ni kule kudumu. Kudumu ndio jambo kubwa. Wakisema likulli ila sha'wil ula harakat walakin azizun fi rijali athibat. Kila watu wenye kutenda haya matendo mema wanatamani kuyapata matukufu, lakini jambo zito kwa watu ni kudumu. Tumetoka Ramadhani ndugu zangu, tuliafikishwa kudumu na swala tano, tuliafikishwa kudumu na kusoma sana Qur'ani, tuliafikishwa kudumu na kutoa sana sadaka, kila mmoja akimhurumia mwenzake na kumsaidia mwenzake katika sura na kiwango alichojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliafikishwa kudumu kuto kuwaudhi wenzetu kwa ndimi zetu, kwa kutokusema uongo, kuwasengenya na kuwavunjia heshima zao na mambo mengi ya kheri, bali pia kuacha yale ambayo Mungu hayapendi. Tulijitahidi sana. Sasa kinachotakiwa ni kuendeleza kule kudumu katika yale ambayo tumeafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amali zilizokuwa njema. Katika Suratul Asr Mwenyezi Mungu anatuambia wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa zama, kwa tafsiri ya Abdullah bin Abbas ambaye huyu ni sahaba mtukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni ibn ammi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ameombewa dua katika utoto wake akiwa mchanga. Mama yake alipomzaa, maziwa yake ya kwanza kabla hajanyonyeshwa na mama yake alimpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombewa Mungu. Na hii ndio sunna, kwamba unapomzaa mtoto mpeleke kwa waja wema akashikwe kichwa aombewe Mungu. Basi mama yake alimpeleka na Mtume akamwombea, Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil. Alimwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe ufahamu katika dini, awe ni faqihu, lakini pia awe ni mufassirul Qur'an. Na naam, yeye ndio imamul mufassirina. Wanafunzi wake wengi ndio mabingwa kutafsiri Qur'ani. Sasa aliposema wal asri, yeye akasema hapa Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama, ameapa kwa wakati ambao ndani ya huo wakati ndio kuna matendo ya wanadamu. Na ilipohusishwa wal asri ina maana pana, wajuzi wanajua si mahala pake, tunataka twende kwenye kiini chetu. Lakini baada ya Mungu kuapa, na kiapo ni jambo zito sana, kisha anatuambia innal insana lafi khusr, anayesema ni Mungu, hakika wanadamu wote wamo katika hasara. Anayesema ni Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, kwamba sisi tumo ndani ya hasara. Ingekuwa ni swali sasa la watu wenye akili, ni nani anayetaka kuwa katika hasara? Hivi kwa mtu aliyepewa akili anayefanya biashara yake afu akipata hasara, vipi atajihisi? Atatafuta njia ya kuto kuendelea kupata nini? Hasara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu, na hasara ya mwanadamu ipo katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuishi nje ya mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndugu zangu, mifumo iko miwili tu, kwa sababu mwanadamu anaongozwa na mfumo. Kuna man-made system and Allah's made system. Kuna mfumo ambao wanadamu wenyewe wameutengeneza. Huu mfumo huu ni wanadamu kwa matashi yao na matamanio yao na upungufu wa akili zao, wakizani kwamba ndio utawatosheleza katika mahitaji yao, Wakatengeneza mifumo yao, iko mingi sana, na inawezekana hata mimi na wewe tuna mifumo yetu, lakini mfumo huu asili yake kutengenezwa ni kufata matamanio ya nafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha wala tattabi' ahwa'a alladhina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Mfumo wa pili ni Allah's made system, ni mfumo alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna dina inda Allahi al-Islam. Hakika mfumo sahihi wa maisha ya mwanadamu ni Uislamu. Tunaposema dini, neno dini ni maana yake ni mfumo. Wenzetu wanaotaka kututoa katika mstari wanatuharibia tafsiri, wakitaka kusema kwamba dini imenasibishwa na masuala ya kuamini Mungu. Si kweli. Dini ni mfumo. Sasa ndani ya mfumo ni mfumo wa maisha. Sasa kuna mfumo sahihi na mfumo usiokuwa sahihi. Mfumo sahihi ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetumba. Ndio hapa anatuambia thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'ha, kisha nimekujalia sheria dini, nimekujalia sheria katika dini. Dini ni sheria, kufata vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kinyume na matamanio yetu, kufata matakwa ya Allah na Mtume Muhammadi sallallahu. Ndani ya dini papatikane vitu viwili, ipatikane taatullah wa taatur rasul, na wengine watakaofuatia kama ni viongozi, sijui wazazi na wengineo katika viumbe, tutawatii ndani ya mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dini. Anasema thumma ja'alnaka ala shari'ati min al-amri fattabi'iha, sasa ifuate sheria ya dini. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, wala usifuate matamanio ya wale wasiojua, usipate mifumo ya wasiojua bwana. Innahum, hakika wao hao wasiojua, la yughnu anka min Allahi shay'a, hawatakutosheleza wewe na kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa innal insana la fi khusr, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara, ni kwa kule kufuata mifumo yao wakaacha mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu analeta harful istithna, anavua watu ambao hawako katika hasara. Nani? Mimi na wewe tusikilize kwa masikio ya nyoyo, ili tunapozungumzia almudawamatu ala alamali salih, kudumu kuendelea kutenda matendo mema, tuthibiti vizuri. Mwenyezi Mungu anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, ambao hawako katika hasara ni wale ambao walioamini, ila wale walioamini wakadumu katika kutenda matendo mema, wakadumu wakaendelea kutenda matendo yaliyokuwa mema. Tukichukua al-amalu salih tunaweza kusema ni vitu viwili, ni attaqwa wa husnul khuluqi, ni ucha Mungu na tabia njema, na ndicho kilichozalishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anajua kwamba baada ya kutenda matendo mema, bora ya malipo ni kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini malipo makubwa zaidi ni kupata radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa peponi, Mungu atujalie katika hao. Mungu atawauliza, hivi mmeridhika? Mmeridhika? Sasa atashangaa, kwa nini tusiridhike na sisi tuko peponi twala raha? Kwani kuna, wanamuuliza Mungu, kwani kuna jambo kubwa zaidi ya hili? Ambia ndiyo. Lililo kubwa ni radhi zangu. Kuanzia leo imewajibikia kwenu radhi zangu, hamna tena kukasirikiwa. Kwa hiyo jambo kubwa baada ya kupata pepo ni kuridhiwa na nani? Na Allah Subhana wa Ta'ala. Na pepo na radhi za Allah Ziko ndani ya almudawamatu ala al-amali salih, katika kudumu kuendelea kutenda matendo mema ndiyo kuna pepo na radhi za Allah. Attaqwa wa husnul khulqi, ucha Mungu utakusaidia kutengeneza mahusiano yako na Allah. Dumisha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, usikubali ukayakata mahusiano yako na Mungu kwa sababu ya kufata matamanio ya nafsi na kumfuata sheitani adui wetu wa wazi na kufuata watu wenye kufuata matamanio ya nafsi. Hakikisha unakuwa na akili na unazinduka, mahusiano yako na Mungu yasikatishwe na chochote na lolote, kwa hali yoyote, katika wakati wa kupata na wakati wa kukosa, uendelee kudumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia husnul khulq, tabia njema ndio itatengeneza muamala wako, nini, mahusiano yako na nafsi yako, kwa kufuata yale anayoyaridhia Mungu na anayoyapenda, kwamba usije ukafanya yale ambayo yataidhuru nafsi yako, na hakuna kinachodhuru nafsi zaidi ya maasi. Nafsi yako ina haki zake, chunga haki za nafsi yako, usidhuru. Lakini vile vile tabia njema ikusaidie kudumisha mahusiano mema na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa mwongozo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo tulioyavuna ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndiyo jumla ya matendo yaliyokuwa mema. Almudawamatu ala al-amali salih, wale ambao hawako katika hasara aliyoisema Mungu, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale walioamini wakatenda wakadumu kutenda matendo yaliyokuwa mema, lakini watawasau bilhaq, wakahusiana kuendelea kushikamana na haki, kushikamana na Uislamu. Haki ni Qur'ani, haki ni Uislamu. Ndio hili linaloendelea katika harakati za mashehe zetu. Kila muda unapopatikana utamuona imamu akisisitiza, jamani, kama hatukuongozwa na Qur'ani tutaongozwa na nini? Kama hatukushikamana na dini, ni haki ipi itatuongoza sisi? Kilichoko nje ya Qur'ani na dini ya Uislamu si haki, hakiwezi kuwa haki. Qur'ani ndio mwongozo. Si tumeambiwa aya zikisomwa katika Ramadhani, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Je, sisi Qur'ani ndio mwongozo wetu au ni matamanio ya nafsi zetu na kufuata vitu ambavyo haviwezi kutuongoza? Wengi wetu yawezekana tumekatisha mahusiano yetu kuendelea na kudumu na matendo mema, kumcha Allah na kudumu na tabia nzuri kwa sababu ya kumtii Mungu nafsi. Kwa sababu Mungu wa kwanza anayeabudiwa hapa duniani ni nafsi, matamanio ya nafsi, kufata matamanio ya nini? Ya nafsi. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi unamwona yule ambaye anafanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndio Mungu wake? Ndugu zangu, pamoja na vile tunavyovipenda, haki isemwe. Tunajua watu wameathirika na umekuwa ni uradi wao, ni uraibu hasa, ni addiction. Unapoona wale mateja wale, unawakuta stendi vile alivyo, kiasi kwamba sasa amefikia katika kiwango ambacho haishi ila bila kutumia nini, yale madawa. Ile inaitwa ni addiction, ni uraibu. Sisi tutakuwa tuwe na uraibu katika mambo ya kheri, katika matendo yaliyokuwa mema, ndio hiyo uraibu wetu. Ndio maana ukisikia unatakiwa kila Muislamu atakiwe na uradi wake katika jambo jema. Uradi ndio ile kuwa, yani ni kitu ambacho kimekuzoea, kipo ndani ya mwili, ukikikosa hauhisi nini? Ukisikia uradi hauhisi raha. Kama ni mtu ambaye unamtaja Mungu, uradi wako Ni la ilaha illallah kila siku mara 1000. Usiposoma siku ile huoni nini? Raha. Kama vile teja asipokula unga haoni raha. Uradi wangu mimi ni kusoma angalau juzuu moja kila siku, mchana na usiku juzuu moja, jumla juzuu ngapi? 2. Kiwango cha wastani hicho wanakwambia usiku pige moja, mchana moja, hicho kwa kiwango cha chini hicho cha wastani. Ndio uradi wako. Ukikosa waona uradi wako wewe ni kutoa sadaka kila siku, uradi wako wewe ni kuwatazama wagonjwa, uradi wako wewe ni kuendelea kudumu, yani haipiti siku bila kuwajulia hali ndugu zako na vipenzi vyako. Uradi wako ni kudumu na swala tano tena kwa jamaa ndani ya wakati. Sisi tulitakiwa katika huu mudawama, almudawamatu ala alamali swali ipatikane ndani yake addiction, tuwe na uraibu kama alivyokuwa mateja kwenye mambo yao. Lakini tukija hapa kuna jambo ambalo watu ilikuwa ndio uradi wao sasa hivi, na hili shehe nimemsikia akilikariri mara kwa mara. Jamani, tuweni makini katika hii dunia ambayo leo wale walioamua kumwasi Mwenyezi Mungu wanatutengenezea vitu vya kututoa katika mstari. Na mimi msinikoti vibaya, siingilii matashi ya mtu, ila tunapeana miongozo, kila mmoja asimame na nafsi yake. Tuweni makini ndugu zangu na swala la mapenzi. Mapenzi kwa neno alhubbu, wanasema dunia inaongozwa na herufi mbili tu, alhau walbau. Dunia inaongozwa na herufi mbili tu, ha na ba, ambayo inatengeneza neno hubbu, mapenzi. Na mapenzi yakikita katika moyo ndiyo yanayokusukuma kuliendea jambo. Na Mungu alivyoumba moyo ambao ndio injini, havikusanyiki vitu viwili ndani ya moyo. Hayo ndio maumbile. Kama ndani yako ikiingia dunia katika moyo wako, Mungu anaondoka, na akiingia Mungu dunia haikai. Sasa tujipime hapo, ambao tuli share anatumia neno kwamba sisi tulikuwa ni wanafunzi wa Ramadhani ndani ya semina ile ya mwezi mmoja, tena walillahi alhamdu, wapo wenzetu waliopata siku 30 na wengine wamepata siku 20 ngapi? 29. Ndio mwezi wa Kiislamu, hamna zaidi ya hapo, ni 29 au 30. Tujipime mapenzi yetu ya kupenda amalu saleh na kinyume chake yako vipi? Kama unampenda Mungu basi utaonekana ni mwenye kudumu, ndivyo ilivyo eh? Kwa sababu wanasema kanuni ya mapenzi ilivyo, innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika mpenzi kwa yule anayempenda ni mwenye kuendelea mno kumtii. Ukimpenda Allah utaendelea kufanyaje? Kumtii. Utadumu katika kumtii, utadumu katika matendo mema anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kinyume chake unaenda kuharibu. Sasa kuna jambo limekita sana katika mioyo yetu, ni hatari. Mpira, ndugu zangu, mapenzi ya mpira, mapenzi ya mpira hili halijamwacha shekhe wala mwanazuoni wala asiyekuwa katika wao, wala siko hapa mimi na sina, yani sina ilmu wala makamu ya kutoa fatwa kusema kwamba mpira ni haramu. Tunachoweza kusema ni kutahadharisha mapenzi ya mpira asije kakita ndani ya moyo wako, yatakuharibia ibada, yatakuharibia ibada. Na labda tuzungumze uzoefu, kila mmoja ana historia yake, na inawezekana watu wengi wametoka huku. Usione watu leo wamekaa hivi, kila mmoja ametoka. Mpira haukumwacha mtu, ni wachache sana. Mimi pia ninayezungumza kipindi hicho, lakini mimi nilikuwa mshabiki sana wa Simba na Manchester katika ujana wetu wa kukua kuwa tulivyokuwa shule na chuo kidogo. Yaani huwezi amini eti zikifungwa hizi timu mtu unalia. Na siku ile kula haifai tena. Ajabu sasa, inawezekana ukakosa kipindi cha swala ndani ya wakati kwa sababu ya kuendekeza nini? Mpira.
Lakini ajabu pia tunatoa sana sadaka kwenye mabanda ya mpira na viwanja vya mpira kuliko msikitini. Ajabu, porojo nyingi na mazungumzo mengi yanayozungumzwa na ndimi zetu ambayo ndio inaonyesha athari ya kilichokuwa ndani ya moyo. Mpira unazungumzwa sana. Tunawajadili wachezaji kwamba tumemnunua yule paundi ngapi, alafu hapo ulipo unapojadili hata shilingi 100 hauna. Unapoteza wakati, unapoteza umri. Hivi jiulize tu kwa mtu mwenye akili, ni kwa nini mpira unawekezwa fedha nyingi sana? Jiulize, kwa nini ndani ya mpira hao wanaowekeza wamewekeza fedha nyingi? Na mataifa ya Uarabuni sasa hivi ndio wamechotwa, imekuwa ni fashion sasa mtu kuwekeza katika mpira. Kama unampenda Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupenda kwako mpira, ukiridhia yale ambayo ndani yake kuna uharamu, mpira umekuwa ni kichocheo cha kamari kutangazwa na kuchezwa sana. Betting clubs nyingi, sehemu kubwa ni nini? Mpira. Mambo ya kishirikina mengi yako ndani ya nini? Ya mpira na mambo chungu mzima. Sasa kwa watu tusiojua kwamba waharibifu wa dunia hii wamekaa maabara wakatazama ni vitu gani vitawashughulisha watu katika hii dunia, wamsahau yule aliyewaumba. Mojawapo katika vitu vya anasa ni nini? Mpira. Ndio maana unaona ligi ziko nyingi sasa hivi, malasafi shadidi, na ndani ya Ramadhani huwa kuna ligi nyingi sana. Wazanzibari wakisimamisha ligi yao watu wanawashangaa, kwa nini wanasimamisha ligi? Sasa kila mmoja aende, utaathiri ibada zako kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ndio kila kitu, mapenzi ndio kila kitu. Tuhusiane, tuendelee kuhusiana katika nini? Haki. Lakini watawasau bi sabr. Wale ambao pia hao katika hasara ni wale wanaoendelea kudumu kuhusiana subra, kuhusiana subra, subra, kama utavyokuja kuona. Nimeileta sura hii ambapo Mungu aliapa kwa zama, na ndani ya hizo zama wanadamu kutokuzitumia vizuri katika kumtii Allah, ndani ya zama, ndani ya wakati wakamwasi Mwenyezi Mungu, ndio wanaingia katika hasara kwa kufuata mifumo yao, wakaacha mfumo wa Mungu. Na Mungu akataja watu ambao hawako katika hasara ni wale walioamini wakadumu na kutenda matendo yaliyokuwa mema, wakahusiana kushikamana na haki, kushikamana na Qur'ani, kushikamana na dini, wakahusiana juu ya haya yaliyotajwa huko, imani, kudumu katika matendo mema, kudumu katika kushikamana na haki, kushikamana na dini, kushikamana na Qur'ani, kunahitaji subra, kunahitaji subra. Sio jambo jepesi, subira inahitajika. Wewe ulipokaa hapa msikitini tu subira inahitajika. Nafsi yako hapo inakwambia bwana vipi? Inawezekana kuna mambo yanaingiliana huko na ratiba zako binafsi, wakati mwingine vipaumbele vinakuja, sasa hivi ingekuwa sehemu fulani, lakini hapa ndio unaingiza credit. Hapa ulipo unaendelea kuandikiwa. Sasa sura hii wanasema wa bihadha yatabayanu anna al-amala as-saliha min al-ashya'i allati yulzamu husuluha kay yu'tabaru al-insanu mu'mina. Kwa sababu ya sura hii inabainika kwamba amali njema ni katika mambo ambayo inalazimishwa kuyapata, ili kwamba kupitia hayo matendo mema pazingatiwe au izingatiwe, pajulikanwe kwamba ni nani katika sisi watu au wanadamu, ni nani ambaye ni muumini wa kweli. Kipimo cha muumini wa kweli kipo katika matendo yaliyokuwa mema. Ndio maana ikasema illa alladhina amanu wa amilu salihat. Tukumbuke ndani ya Ramadhani ile aya iliyobeba maudhui mazima ya Ramadhani na makusudiwa na lengo lake, Ilikuja na ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ilianza na enyi ambao mlioamini, kwa maana wenye imani ndio watafikia lengo la uchamungu. Hakuna imani hatuwezi kufikia lengo, kwa sababu Mungu anapozungumza na waumini wao ni wepesi kwa akili zao na amili yao kufuata maelekezo ya Mungu yanayoelekezwa huko mbele. Ndio maana ukimuona Muislamu anaenda msikitini, Mtume anasema mshuhudieni huyo kuwa ni katika waumini. Sio jambo jepesi mtu kuja msikitini. Adhana, maana kukaa karibu na msikiti sio hoja. Wangapi adhana zinatoka katika bodaboda, lakini adhana inamwamsha kwenda kumchukua mteja wake. Ndio maana unaona, angalia katika ule munada, ikija katika hayya ala sala, njooni katika swala, Mtume anasemaje? Tusemeje? La haula wala quwata illa billah. Ila haula wala quwata inapokuja, maana yake kwamba hilo unaloliendea hakuna ujanja, hakuna hila yoyote ya kutenda toa, kufanya ibada, kutenda matendo mema, au nguvu ya kuacha maasi isipokuwa kwa uwezo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala usimcheke yule ambaye haji, haijaitika. Wewe Mungu ni mapenzi yake kuwepo hapa. Sasa hili lilitosha kushukuru, na alama ya kushukuru ni sisi kudumu katika matendo yaliyokuwa mema. Kipimo cha muumini wa kweli ni al-amalu salih, tena ni mudawama, ipatikane kudumu katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, ndio kipimo cha muumini wa kweli. Wala widdaa mudda'in annahu mu'minun wa taraka al-amalu saliha min salatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin wa halumma jar fa innahu la yu'tabaru hinaidhin mu'minan li'annahu lam ya'ti bil amali salih. Lau atadai mwenye kudai kwamba yeye ni mu'min na wakati huo anadai madai hayo ameacha kutenda matendo yaliyokuwa mema, hatozingatiwa katika wakati huu kwamba yeye ni muumini. Madai yake atakuwa ni ya kinafiki, ni feki, kwa sababu alama ya muumini wa kweli ni kutenda matendo yaliyokuwa mema, alal mudawama, juu ya kudumu. Miongoni mwa matendo hayo ni kudumu na swala tano. Alhamdulillah, katika nguzo tano za Uislamu, ndugu zangu, ukiziangalia zilivyokaa baada ya shahada mbili. Kwa nini imetanguliza shahada? Na ukiangalia kule katika nguzo ya kwanza ya imani ni antumina billah. Maana yake hizo nguzo zote zinazokuja zisimamiwe na shahada mbili, kuwe na atiullah na atiur rasul. Katika vyote utakavyovifanya ipatikane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na la ilaha illallah ina herufi 12, Muhammadur Rasulullah ina herufi 12. Ukijumlisha zote 12 jumlisha 12 ni 20 na ngapi? 24. Maana yake ndani ya masaa 24 kwa siku nzima udumu na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, udumu na atiullah wa atiur rasul, umtii Mungu na umtii nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almudawamatu ala al-amali salih, kudumu juu ya kuendelea kutenda matendo yaliyokuwa mema. Sasa ikija nguzo ya pili ni nini? Swala. Na Mungu akaijalia swala imefungamana na ibada zote. Ajabu ya swala, ukifunga swali, kutoa zaka swali, kuhiji swali. Ushawahi kusikia mtu aenda hija alafu akaambiwa sasa tunakupa dharura kwa sababu uko kwenye hija usifanyaje? Usiswali? Haipo hiyo. Na ajabu ya swala ndio ibada ambayo inafanywa na wote, uwe maskini uwe tajiri, uwe na afya usiwe na afya, muda kuwa unazo akili bwana. Unaambiwa hata kama uko pale hospitali akili inafanya kazi, ndugu zako wakuandae vizuri, fanyaje? Uswali. Ukiwa safarini utaswali tu. Angalia swala imekuja mpaka ukiwa katika wakati wa hofu au uko katika vita vimeshika, imekuja Qur'ani kuelekeza namna ambavyo watu wanaswali, wanaume wanavyoswali wakiwa vitani.
Ndugu zangu, sisi tu katika nchi ya amani sana, labda hatuna dola ya Kiislamu, si ndivyo eh? Umeshawahi kusikia Tanzania imekuzuia mtu kwenda msikitini? Nani kaambiwa na sheria ya Tanzania kwamba usiswali? Si nini nafsi zetu? Nani kakwambia kwamba swala iko Ramadhani tu? Nani katuambia? Hiyo itakuwa matashi yetu na ni dini yetu, sio dini ya Mungu. Dini ya Mungu aliposema amesema wa aqimu swala, si ndivyo eh? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kusimamisha, hatujaambiwa tuswali sisi, na ndio maana wamelaumiwa wale wenye kuswali. Maana kuna wenye kuswali na wenye kusimamisha swala. Kuna wenye kuswali swali, kuna wenye kuswali na wenye kusimamisha swala. Kinachotakiwa ni kusimamisha swala. Maana kusimamisha swala ni kule kudumu. Kwanza ni kutekeleza swala kwa kuzingatia masharti na nguzo zake na yote yanayofungamana na swala, na iwe ni kwa kudumu, iwe ni kwa fanyaje? Kudumu. Ndio maana ya iqama, wa iqamatu swala, wenye kusimamisha, kudumisha nini? Kuswali. Kwa hiyo inatarajiwa yule ambaye amepata mafunzo ndani ya Ramadhani ataendelea kudumu na swala tano, ambao ndio kapu la amali na ibada nyinginezo. Hii ni ibada ya ajabu sana swala, tunaishi nayo, tunaishi nayo, na ndiyo maana ikapewa nguvu ya ajabu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inaposwaliwa kikamilifu hii inatengeneza nguvu kwa yule mswaliji, kumwezesha anapewa power ya ile kubwa tu ruhania, zile nguvu za kiroho za kuepukana na nini na machafu. Tunatarajia mwenye kudumu na swala kisawasawa hazini. Nafaisha hapa ni uchafu, zina. Ndio ajabu Sheikh Glass bwana anatuambia hapa. Sasa itakuwaje wewe waswali swala tano umesimamisha swala afu wazini? Inakuwaje? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Mbona wewe waswali alafu wasema uongo? Kwa sababu hapa kama vile swala na ibada zote makusudio yake ni kutengeneza moyo. Moyo ukishatengenezeka utazalikana ucha Mungu na tabia nzuri. Anatarajiwa mswaliji awe na tabia nzuri. Maana yake sasa atakuwa swala imemsaidia kuepukana na tabia mbaya. Atakuwa si msengenyaji, si msema urongo, si mfitinishaji, havunji udugu, si mchawi, hana roho mbaya, hana hasadi. Sasa yakipatikana kwa mtu anayeswali anastaajabisha. Na ndio maana mtu anayeswali, angalia katika ile hali ya kibinadamu, ukiwa unaswali alafu unaenda ndivyo sivyo matendo yako, wale watu wasioswali wanasema hata anayeswali hata huyu, yani wanakushangaa. Anatarajiwa mtu anayedumisha swala tano awe ni kioo, awe ni uswa, awe ni kiigizo chema. Tena aibu, unatoka kuzini alafu unaenda kuoga janaba la uzinifu alafu haja kuswali, aibu kweli. Alafu pale kwenye swala unamwambia inna salati wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tunatengeneza unafiki. Unasimama, angalia swala ya ajabu Sheikh, lau watu wataingizwa darasa wakafundishwa yale mambo yote yaliyoshikamana na swala moja baada ya jingine, na ile relevance yake, ile taathira yake katika maisha ya muumini ya kila siku, kipengele kimoja baada ya kingine, ni ajabu. Ukiangalia kwa nini Suratul Fatiha imewekwa ni nguzo katika swala, katika rakaa 17. Rakaa ngapi? 17 zote unasoma Suratul Fatiha. Sasa Suratul Fatiha kaisomeni, ndio Ummul Qur'ani. Utukufu wa Qur'ani wote umebebwa na Suratul Fatiha. Maisha yetu yako pale, tena yako kwenye nini? Aya yake yenyewe ni iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Ile ndio imefunga maisha yote yako pale. Mwambie Mungu iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu peke yako, na wewe tu ndio tunakuomba nini? Msaada. Ile aya imetufunga almudawamatu ala amali saleh. Aliyeelewa Suratul Fatiha anayosoma ndani ya swala inaitwa ruknu swala wenyewe, basi Atatuelewa tunaposema almudawamatu ala alamali salih, kudumu kuendelea kutenda matendo yaliyokuwa mema, ambayo ni yale ambayo yanaafikiana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale ambayo hayaafikiani na Mungu na Mtume, hayo ni maasi, sio twaa, sio amalu salih, itakuwa ni amalu sayyi, yatakuwa ni matendo mabaya. Ndugu zangu, tutambue kwamba wa afdalul amali wa ahabbuha ila Allah ta'ala ma dawama alayhi sahibuhu. Ndiyo tunatenda, lakini kuna wataalamu wanaita kuna quantity na quality. Quantity and quality. Hoja sio quantity, hoja ni quality. Kufanya sana sio hoja, hoja ni ubora, ubora, ubora. Na ndio maana katika Tabaraka kule, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hapo baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameumba umauti, ndio kilichotangulia kuumbwa nini? Umauti. Kisha ukafuatia nini? Uhai. Umauti na uhai vimewekwa kwetu sisi ikiwa ni mtihani, tunakuja kupimwa hapa, tuko kwenye mtihani, twapimwa. Ayyukum ahsanu amala, ni nani katika nyinyi atakuwa na matendo yaliyokuwa mazuri? Hoja ni matendo mazuri, sio kutenda. Kila mmoja anatenda, Shekhe. Katika wanaotenda kuna wanaotenda matendo mazuri na kuna watenda matendo mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri katika sura ya kudumu. Lakini ndani ya utendaji wa matendo yaliyokuwa mazuri panakuja ubora zaidi sasa, maana kuna bora na bora zaidi. Afdalu ni ismu tafdhili, eh? Na matendo yaliyokuwa bora zaidi katika hayo matendo mema, wa ahabbuha, na yanayopendeza zaidi mbele ya wa ahabbuha ila Allah, wa ahabbuha ila Allah taala, na yanayopendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madawa alaihi sahibuhu, ni yale matendo ambaye yule mtendaji anadumu nayo. Kama fi alhadithi alqudusi, imekuja katika hadithi alqudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, akhrajahu al-Bukhari. Hajawahi kujikurubisha kwangu mimi mja wangu, hajawahi kujiweka karibu kwangu mimi mja wangu. Angalia lugha hiyo, kuna jambo kubwa kama sisi kuwa karibu na Mola Subhana Al-Khaliq Al-Mun'imu, aliye ambaye ndio muumba, ndio mwenye kuneemesha, neema zote zatoka kwake, hazina za riziki zote zatoka kwake. Anatuambia hajawahi kujikurubisha kwangu mimi mja wangu abdi. Hakuna cheo alichoitwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu cheo kikubwa cha utukufu kuliko kuitwa abdi, mja. Na hii ndio sisi kujikubalisha. Cheo kikubwa cha hakika ni sisi kuwa ni Abdullah, ni ibadullah, kuwa waja wa nani? Wa Mungu. We are the servant of Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni watumwa, ndio maana ya uja. Uja ni utumwa. Asiyemtumikia Mungu atatumikia matamanio yake, na atatumikia watu wenye matamanio, na atamtumikia sheitani. Wama yatakarraba ilayya abdi, hajawahi kujikurubisha kwangu mimi mja wangu, bishaiin ahabbu ilayya, kwa kitu ambacho ninakipenda zaidi mimi, kinachopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtuhu, kuliko yale niliyomfaradhishia, niliyofaradhisha.
Yapo ambayo Mungu ametuambia haya lazima katika sura ya kudumu. Maana imekuja yaliyofaradhishwa hapa, kwa sababu yaliyolazimishwa lazima udumu nayo, hauna namna. Swala tano si hiari jamani, swala tano ni hiari Waislamu tuliohudhuria. Maana ujue hatuzungumzi kufurahisha kwamba itoke hapa bwana leo pamezungumzwa alafu hakuna athari. Sisi tuliohudhuria hapa tayari huu ndio mtaji ambao shehe anao katika kazi ya dawa yake. Wala tusighurike na wingi. Tamaa yetu ni kwamba wengi wapate ujumbe wa Allah na waelekee, ndio lengo la dawa. Lakini sisi kama alivyoambiwa Mtume, innaka la tahdi man ahbabta wa inna Allaha yahdi man yasha. Hakika wewe, Mtume aambiwa, Mtume alitamani babake mdogo asilimu, pamoja na jitihada, mapenzi makubwa ya babake kwake, kamhami, kamfanyia nini, lakini bwana Mungu akamwambia, bwana, innaka la tahdi man ahbabta, haka wewe Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam humuongozi unayemtaka, bali yeye Mwenyezi Mungu ndio anayemuongoza aliyetaka kuongoka. Ndio tafsiri nzuri, aliyetaka kuongoka, na Mungu ndio anayemjua. Ile fala tuzaku anfusakum, msizitakase nafsi zenu, huwa alamu manittaka, si ndivyo eh? Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua anayemcha, au huwa alam bil muhtadin, Mwenyezi Mungu yeye peke yake, kwa sababu huwa ikija inakuja kwamba ni isma ambayo inamhusu huyo, inazungumza upekee. Yeye peke yake Mwenyezi Mungu ndio anayemjua anayetaka kuongoka. Yaani mimi na wewe tuko msikitini hapa, tutakuona tu sisi, nahnu natawalla fi dhawahir wallahu yatawalla fi sarair. Sisi tunawatawalia yale mambo ambayo tunayaona kwa macho tu, na Mwenyezi Mungu anatawalia ya siri na dhahir. Kwa hiyo wewe hujui moyo wangu ukoje, na mimi sijui moyo wako ukoje. Mungu ndo anayejua. Kama Mwenyezi Mungu wewe anajua hapo jinsi alivyokupa akili na leo unapata miongozo kama hii, moyo wako umepokea vipi, kiwango chake, anajua kwamba wewe unataka kuongoka, anajua Mungu. Kwa hiyo Mungu huyo ndio anayemuongoza. Na yule anayefanya anayedangana, Mungu anafanyaje? Anamjua. Ndugu zangu, aliyoyafaradhisha Mungu tayari amekuja katika sura ya kudumu, hatuna hiari nayo, ni lazima tuyatekeleze, ikiwemo kinara akituongoza swala tano. Na sote tunafahamu kwamba katika yote aliyoyaharamisha Mungu ni wajibu kuyaacha, ni wajibu. Zinaa ni haramu, si haramu? Kusema uongo, kusengenya, kukata udugu, fitna. Shehe na kamati yake wapange maendeleo, alafu atokea watu kuvuruga. Wewe upatia wapi hilo? Umoja wa Kiislamu si wajibu? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kafaradhisha Mungu bwana, shikamaneni na dini ya Mungu, msifarakane. Kufarikiana, kuna tofauti kati ya kutofautiana na kufarikiana. Tunaweza kuishi katika kutofautiana ufahamu tu, lakini tukaheshimiana na tukashikamana. Kilichokatazwa ni faraka. Ufahamu, watu kutofautiana ni jambo la kimaumbile, hili hatuwezi kulimaliza. Kikubwa ni kuheshimiana na kuwa na adabu na kuendelea kushikamana na dini ya Allah Subhana wa Ta'ala. Muda wa kuwa katika usulu dini, katika misingi ya dini tupo. Kwenye furui ndio watu wanatofautiana, huyu vinavyochengua uzu vitatu, huyu vinne, ndio hayo, na sio mengi, ni machache. Yanayotuunganisha ni mengi kuliko yale ambayo tumetofautiana kwa ufahamu. Ukimuona mtu kasoma alafu anakuja na elimu yake ataka kutufarakanisha, jamani. Tena Mtume alienda mbali, asema huyu mpigeni vita, huyo apijwe. Hawezi kuvuruga kitu kilichojengwa kwa muda mrefu, kwa sababu mmoja una gharama. Kujenga ni gharama na kudumisha ni gharama zaidi. Ndugu yangu, umejenga matendo yaliyokuwa mema, kudumisha matendo yaliyokuwa mema gharama yake ni kubwa, unatakiwa mapambano. Ndio sana haya.
Tukiwa tunaendelea kumalizia mhadhara katika umuhimu wa kudumu katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, panasema wa idha kana ahabul amali ila Allahi fardhun ala dawami, ikiwa ibada au amali inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu fardhun ala dawami, ni ile ya faradhi juu ya kudumu. Fa inna fihi dalilan ala ahamiyati almudawama, hakika mna ndani yake dalili, hoja juu ya umuhimu wa kudumu na matendo yaliyokuwa mema. An ummina Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha amila amalan athbatahu, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama pindi anapotenda ibada au matendo yoyote mema, athbatahu, anadumu nayo, anathibiti, haachi, anathibiti. Rawahu Muslim, amepokea Muslim. Na katika hadithi nyingine alipokea Sayyidati Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, muttafaqun alayh. Ibada ipendezayo mno, amali inayopendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ile yenye sifa ya kudumu ijapokuwa ni chache. Kama unasoma Qur'ani umeshindwa kwa wingi, fanya kile kichache ambacho utadumu nacho. Wewe ni wa kiamu laili, kwa sababu tunaambua mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni shaharu siyamu wal qiyam, ulikuwa ni mwezi wa watu kufunga na kusimama usiku kwa ajili ya ibada, na limefanyika hilo, na kumi la mwisho ilikuwa ni shahidi. Sasa usiache kiamu laili, usiache kiamu laili bwana, fanya japo hata rakaa mbili, mwambie japo rakaa mbili na witiri yako moja malizia. Wafate mashehe wakuelekeze. Na juu ya hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadisi pamesema, kwanza tujue kwamba fa innahu la yahsunu biman dawama ala amalin salih an yatrukahu, hakika mambo yalivyo si vizuri na haipendezi kwa yule ambaye anadumu na matendo mema au amedumu na matendo mema alafu akaacha, si vizuri. Ile amali njema Mungu aliyokuafikisha ulidumu nayo afu ukaiacha, kama ambavyo kila mmoja ajishuhudia Ramadhani kipi ambacho Mungu alimwafikisha kudumu nacho alafu unaacha, ikiwa nyiradi, kusoma Qur'ani, kusimama usiku, kutoa sadaka, swala tano kwa jamaa misikitini, kudumisha udugu, kuwajali mayatima, maskini na mambo mengi mazuri, kudumisha tabia nzuri. Ukiguswa tu kidogo, bwana mimi nimefunga bwana, hutaki hata kusema jambo la porojo. Sasa si vizuri jambo ambalo lilikuwa ni zuri umelifanya alafu ukaliwacha. Na fa an Abdullah bin Amr bin al-As, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li, huyu Abdullah bin Amr bin al-As anaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Abdullah, e Abdullah, la takum mithla fulani, usiwe kama fulani. Kana yakumu laila fataraka qiyama laili, muttafaqun alayh. Huyo fulani huyo alikuwa anasimama usiku, anasimama kiamu laili, lakini baadaye akafanya akaacha. Usiwe kama huyo, kuonyesha kwamba mwalimu ndo mtume ndo mwalimu, kama wanavyotongoza mashehe. Kwa hiyo kila mmoja ajikague kague, si vizuri bwana. Jambo kubwa ni kudumu, hata kama ni kwa uchache, lakini dumu.
Yale ya faradhi tudumu nayo moja kwa moja, hakuna namna. Yale ya hiari ya kujipendekeza, maana kuna atakarubu wa tahabubu katika ibada, kuna kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kujipendekeza. Sasa mtu hujikurubisha kwa kutekeleza yale ya faradhi na hujipendekeza kwa yale ya hiari. Hizi sunna hizi, mtu hawi walii kwa sababu ya mambo ya faradhi kwanza. Walii unapatikana kwa yale mambo ya hiari. Baada ya kuwa ushatekeleza ya faradhi, sasa unajiongeza, ndio unasikia hiari yashinda utumwa. Angalia pale nyumbani, wewe umetoa majukumu yale ya msingi yale, bwana utafagia hivi na huyu hivi, kila mmoja akapewa majukumu, wanatekeleza alhamdulillah. Lakini je, akitokea mtoto ambaye anajiongeza, anafanya extra, anafanya kitu cha ziada kizuri tena nje yale ya mambo ya wajibu yale, akajiongeza tena, wakati mwingine anasaidia mpaka hata wenzake ambao hayafanyi. Akimaliza kuosha vyombo anadeki, sio la kwake hilo, mara akakupigia nguo, akakufulia nguo zako, akakupigia pasi, kafanya hili na hili. Katika wote utakuwa unawapenda kwa sababu wanatekeleza majukumu ya msingi, lakini kuna utakayempenda zaidi kutokana na kule kujipendekeza. Sasa tujikurubishe kwa Allah na tujipendekeze kwa Allah juu ya sura ya kudumu katika hayo matendo yaliyokuwa mema. Nikimalizia ndugu zangu, ni kitu gani kitakufanya wewe udumu na matendo yaliyokuwa mema? Kitu gani kitakufanya wewe udumu na matendo yaliyokuwa mema? Jambo la kwanza ndugu zangu ni alilmu, alilmu nafi. Shikamana na elimu yenye manufaa na shikamana na vikazi vya ilmu. Kaa kwenye darasa za wanawazuoni ambapo ndani yake kutakuwa na mengi. Utasikiliza Qur'ani na tafsiri zake hapo, mambo ya sheria anasemaje. Pia katika majalisul ilmu utapata waadhi, nafsi inahitaji kukumbushwa mara kwa mara. Katika njia ya kwanza ambayo itatukumbusha vizuri ni katika kudumu na ilmu, kudumu na ilmu. Lakini ukiambatana na hilo, sambamba na hilo, tunaweza kusema dumu katika majalisul khair, katika vikazi vya kheri, vikazi vya kheri ndio maeneo ambapo kuna utengeneza moyo. Lakini lingine kubwa ni suhbatul akhyari, kuwa na suhba na watu wema. Naepuka sana kusuhubiana na watu waovu. Angalia mtandao wa marafiki zako na uliokuwa nao. Hatusemi watenge watu, lakini ishi nao kwa akili, usiwe na suhuba. Kuna kuishi na mtu unamtendea haki zake, lakini asikuathiri. Suhuba ndio inaleta athari. Suhuba, maswahaba waliathirika na Mtume, athari iliyokuwa nzuri, kwa sababu walimkamata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wasuhbatul akhyari lilqalbi dawa tazidu fil qalbi nashatan waqwa, kusuhubiana na waja wema katika moyo ni dawa, ni dawa ya moyo, utengeneza moyo. Watembeleeni mara kwa mara, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwatembelea waja wema. Ukiwaona wanakukumbusha Mungu, maneno yao yanakupeleka kwa Mungu, hali zao zinakukumbusha Mungu, maneno yao yanakupa ilmu. Hautomtembelea mja wema isipokuwa atakupeleka kwa Mungu. Subiana nao hao. Na kunazidisha katika kusubiana nao uchangamfu wa moyo na nguvu za kiroho katika kuzipenda na kuzielekea nini? Ibada. Wallahi nakuapieni Mungu, Mtume hadanganyi. Sisi tunajua tukiwatembelea mashehe hawa, kama kuna sehemu ulighafilika, basi unaamka, unarudi katika mstari.
Na kuna kitu utakiona katika yale maisha ya shehe kinakuzidishia hamu na wewe ya kufanya matendo yaliokuwa nini mema. Kuna siri kubwa, siri kubwa sana, kwa sababu mwanadamu anaathirika na mazingira. Wasuhbatul ashrari daun wa'ama, kusuhubiana na watu waovu ni ugonjwa na ni upofu. Utaupofua moyo, utaingiza maradhi ya moyo. Wewe unakaa na mtu muda wote anazungumza dunia tu, Manchester, Simba, Yanga, Yanga, haya haya, demu, sijui vitu gani, mara kamsengenya huyu, mara kaleta neno hili. Wengine ndio vijana wetu wa kutukana chungu mzima, yani unaona matusi ya ajabu ajabu. Music pale kwenye feri pana ajabu sana, wakati unapita vijana wetu wanatoka vioni pale, hamna. Hawa vijana wanaingia vioni hapo hawana Mungu na mtume wa shida. Kama hawana elimu ya Qur'ani na mtume ni tabu. Watakuwa ni wale yadkhuluna fil madrasati jahilan mutawadhi'an wa yakhrujuna min almadrasati jahilan mutakabbira. Hawa vyuo tu, yani yuko vyuo hana Qur'ani hana mtume, wanaingia kwenye mashule na vyuo wakiwa ni wajinga wanyenyekevu kwenye mfumo ule, wanyenyekevu kweli kweli, mfumo wa ugali, wanaitakidi kwamba hapa ndio kuna ugali. Hawana Mungu na mtume hao, bize kweli kweli. Ajabu, anahifadhi Karl Marx kasema nini, sijui Lambert vizuri sawa, lakini hana swala, hana mtume, hana Mungu, alafu zinaa ndio stori zao. Mimi shaka nao sana. Na bahati mbaya sana unakutana na mabinti wa Kiislamu kama ule ushungi wa kihalati ule kautupia huko. Hey. Sisi tumeishi vyuo, mimi nilikimbia hosteli, nikaa nalala Msaudi pale msikitini. Ule mwaka wa kwanza tulilipia nini accommodation fees. Afikia mwenzako analeta mzinifu mwenzake hapo hapo anakufanya exile kwamba utoke umpishe. Nasema Wallahi nakuwapeni. Mimi baada hapo maisha yangu yote niliyamalizia pale Msaudi msikitini. Ilikuwa saa nyingine viongozi hawataki watu walale pale, basi ambia mimi niko hapa nasoma, kwa sababu inaruhusiwa kusoma, kuna mfumo pale. Sasa nikishamaliza kusoma pale wao washaenda kulala, ambia nikishamaliza kusoma hapa naingia kwenye tahajudi. Ndani ya tahajudi nitabidi nipumzike kidogo. Alhamdulillah, wala tukawa tumia nguvu na tumefaulu alhamdulillah. Alhamdulillah. Tena mimi nilikuwa nasoma afu weekend narudi tuna madrasa nyumbani kwa shangazi yetu. Tumedumu na hali hizo alhamdulillah, vikao vyema, unatembelea mashehe, angalau tumeepukana na fitna zilizokuwa katika vyuo vikuu, kwa sababu kila mmoja akiingia pale, ili uwe mjanja uwe msomi, lazima vitu hivi uwe navyo, uwe mzinifu ndio uwe na demu, alafu uwe mtu wa pombe. Vijana wa Kizanzibari wengi wameharibika. Wallahi hatukudanganyi, ni kuna tisha. Mpaka siku moja ustazi wetu anatuambia, nilienda siku moja UDOM, alienda sijui kwenye nini yao, anasema hali niliyoiona kwa watoto wa Kiislamu, tena wengi wao wametoka baadhi ya shule za Kiislamu hizi, hali inatisha. Zinaa imekuwa ni mbaya sana. Sasa ugonjwa huu tazidu, kuhusubiana na watu waovu ni ugonjwa na ni upofu. Tazidu fil qalbi, asema as-saqima saqama, hakuna kinachozidisha katika moyo kukaa na watu wabaya zaidi ya ugonjwa juu ya ugonjwa, ni maradhi tu. Yako mengi ya kusema katika kudumu. La mwisho, tudumu na adhikri wa dua. Adhikri wa dua. Huu ndio ulikuwa mwenendo wa mitume na waja wema. Hakuna kama dhikri na dua, ndugu zangu. Angalia dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya muqallibal qulubi wal absar, thabbit qalbi ala dinika wa ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ila ta'atik. Ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, uthibitishe udumishe moyo wangu katika dini yako. Dua hiyo. Ewe mwenye kuzipondoa nyoyo, upondoe moyo wangu uelekee katika toa yako. Mapenzi yangu, mapenzi ya moyo wangu yadumu katika ibada yako. Hizi ni dua na mtume akiziomba, na hakuna mbora wa viumbe zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akiomba dua tena kwa kusisitiza. Angalia, Allahumma ati nafsi taqwaha Wazakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Dua ya Mtume, e Mola wangu wa haki, ipe nafsi yangu uchaji Mungu wake. Wazakiha, na itakase nafsi yangu na maovu. Anta khairu man zakkaha, wewe ndio mbora wa kuitakasa hiyo na nafsi. Anta waliyuha wa maulaha, wewe ndio mwenye kuitawala hiyo nafsi na kuilea hiyo nafsi. Angalia Mtume swalla salam, dua wewe mwenyewe na kufata waja wema wakuombee dua. Watoto wetu hawa tuombee dua. Shehe atatuitisha hapa tujadili mustakabali wa maadili ya vijana wetu. Miongoni mwa njia ambazo zinatakiwa kufanywa ni hawa watoto kuombewa sana Mungu, wapeleke kwa mashehe washikwe vichwa. Mazingira ndugu zangu yanatisha. Mada yetu ndugu zangu ilikuwa ni almudawamatu ala alamali as-salih, kudumu juu ya matendo yaliyokuwa mema. Tumetoka Ramadhani, tuendelee kudumu katika kumwabudu Allah, tuache yaliyokatazwa, tutekeleze yaliyoamrishwa, ala dawami, juu ya kudumu, na ndio jambo kubwa. Mwenyezi Mungu atuafikishe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.